Ni ujumbe wa Majizo tena ambao unaweza nikasema amewajibu wa Tanzania, lakini pia amemjibu Sugu. Ameandika, ndugu zangu, ilikuwa siku njema, mjadala mkali, comment zote napokea na nashukuru mimi nimefungua mjadala, naamini utaendelezwa na watu watapendekeza njia bora zaidi ili tulinde ajira za watoto wa Kitanzania. Machache naomba niyakumbushe na kuyasisitiza. Moja, wasanii wana haki ya kuchagua chama au kuamua kufanya kazi na chama chochote kwa sababu muziki ndio kazi yao. Hilo sio kosa na hawapaswi kuomba radhi. Pili, katika nyakati za siasa au maisha yao binafsi inawezekana kuna wadogo zangu walipitiliza kidogo wakateleza kwa maneno yao. Kama wapo waliokuazika sababu ya hilo, nimeomba radhi. Tatu, mimi napokea mashambulizi yote. Kuna watu wana hasira na machungu yao, tuwaache wayatoe, lakini tusikubali kupoteza ajira zilizopo na kushindwa kuzalisha nyingine. Naongelea industry kwa ujumla. Mziki ukiumba, watakaoumia wengi wao hamwajui. Hawa wengi mnaoona hapa juu wana namna nyingi tu za kupata riziki. Tuwawaze madogo huku kitaa. Ikiwapendeza tushikamane tena kwa ukubwa, tutetee muziki wetu kwa manufaa ya kizazi chetu. Nne, niko tayari kushirikiana na wadau wengine katika kuzungumza na kupata njia nzuri zaidi ya kuendelea kukuza muziki wetu. NB Sugu, ile laini yako ya mwisho kaeka emoji, hamna noma kaka mkubwa. Hashtag taifa moja. Amejibu hivyo Majizo. Nafikiri pia alikuwa anamjibu Sugu kwa sababu utakumbuka Sugu alimjibu Majizo kwa sababu wakati Majizo anaongea alimtaja Sugu pia. Ngoja nipitie baadhi ya comment. Mmoja kati ya wadau ameandika haki ya kuchagua chama wanayo na sisi haki ya kuchagua mziki tunayo pia, msisahau. Mtu mwingine ameandika NB rejelea pointi moja, wana haki ya kuchagua chama, sisi pia tuna haki ya kuchagua kuwasapoti au la. In short, kila mtu ana haki zake, tusiingiliane kwenye haki zetu za kuwapotezea. Ni hayo tu kwa leo, malizia na ile NB ya Sugu. Mtu mwingine ameandika msamaha uliopo tumekubaliana hadi wema. Okay, mtu mwingine ameandika kifupi tumekupuuza. Mtu mwingine ameandika Wakalime kuna kazi nje ya muziki bro. Mtu mwingine ameandika sisi kama wadau tumejadili, tumeona msanii wa kumsamehe ni Mama Amina tu. Mtu mwingine ameandika Majizo huenda anahisi spika zake zitapata kutu. Mtu mwingine ameandika siwezi jibu chochote hapa. Mtu mwingine ameandika hatujakataa wasanii kuchagua chama cha kufuatilia, wao kukaa kwao kimya kwenye janga la kitaifa ni level ya juu ya selfishness. Kwa hiyo kila mtu akae upande wake. People have lost their lives. Mtu mwingine ameandika ukute Majizo anatakiwa kurejesha marejesho ya zile spika kwa Mchina. Mtu mwingine ameandika ulivyokuwa na akili, okay, unadhani hapa tuko na mlengo wa kisiasa na wasanii. Vita ya wananchi na wasanii sio siasa, tunaongelea utu na ubinadamu wao juu ya watu waliopo. Okay, mtu mwingine ameandika sisi kama wananchi tupo bize na kazi. Mtu mwingine ameandika wana haki ya kuchagua chama chochote cha siasa na sisi tuna haki ya kuchagua wasanii kama tulivyoamua kuchagua wa Nigeria. Mtu mwingine ameandika hamjatukosea wala hatujasema mlikosea kuwa chama chochote kwa sababu mlisema wasanii ni kioo cha jamii. Tulipokea ushauri wao, walituambia tuache kulalamika tufanye kazi. Sasa mbona sisi tunafanya kazi, nyie mnaona kama tumewachukia? Eti kila mtu ashinde mechi zake. Mtu mwingine ameandika yani bro ungenyamaza tu. Mtu mwingine ameandika afu Jizo na kuheshimu, kwenye speech yako sijasikia ukiongelea mambo mengi sana. Mtu mwingine ameandika sawa. Comment ni nyingi sana kwa Majizo, ni comment takriban 7,000 watu wanamjibu tu kutokana na kitu ambacho alizungumza, lakini pia aliandika. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.